Waamuzi wa mchezo huu wa leo unaweza ukaona katikati ya dimba hapo wakiongozwa na Joakim Akamba kutoka Mbeya, Salom Kihimbwa, mmoja wa wachezaji muhimu kwenye kikosi hiki, magoli 29. Joakim Akamba huyo anaendelea kujikurubisha mbele ya Allah. Seif Karie Abdallah mwenye magoli 8. Naam, karibu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Uwanja wa Jamhuri hapa Idodomia, ni baina ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar. Wana tamtamu hawa ndiye ambaye anakwenda kuanzisha mpira uliokufa, anaingiza mpira moja juu huku anakataa vijana wa Dodoma Jiji. Kihimbwa anapoteza, babatiza Haruna Chanongwa Thuman, lakini tayari Justin Omar Bilali yule pia ulikwenda ukamgonga eneo la usoni. Mbwana Makata anajua kibarua ambacho anacho, akitoa maelekezo yale mfululizo kuhakikisha kwamba Mohamed Badru Junior hajawahi kufungwa, afu akasema amefungwa kinyonge. Anaingiza kule Kanon, mchezo mpira ndani ya 18, wanaondoa vijana wa Dodoma Jiji. Bado mali anayo mwenyewe, weka mpira moja ndani huku, lakini unakuwa hauna madhara yoyote. Cheza tena, inavushwa switch upande ule, jamaa Sudi Mtegeta kwake Ambundo, kwenda tena juu kule. Kihimbwa anafanya tukio la ajabu kweli kweli, aliwekewa mguu lakini akaenda akakita,
Hatari yake ni kwamba mwamuzi alimuona vizuri kabisa
bado anakaa uzuri. Kihimbwa tena anachukua mali ile, onekana sasa hayupo mchezoni Kihimbwa, na ni hatari ambayo akiwa anacheza JKT Tanzania. Kwa maana hiyo yeye ndo kinara mwenye magoli 4, yupo chini George Amani Wawa, wakati anafanya umiliki ule wa mpira akakutana na George William Makanga, cheza na Mchamisa, ingizwa ndani kule, bado offside, offside, anahukumiwa na Mbaraka Haule. Naam, picha za marejeo zinakuonyesha alikuwa amezidi, na
kwa upande wao, na kama mabeki wakiendelea kujipanga hivi mstari mmoja kwa mshambuliaji ambaye ni mjanja mjanja anaweza akapata.
Sabato anasema sijamgusa, lakini yeye ndo ambaye atahukumiwa kwa hicho ambacho kimetokea. Amani pia akicheza Simba kwa sasa anasaidiana na Mohamed Badru Junior. Hili ndio lilikuwa tukio, ni dhahiri tu kwamba jano ipo kwenye mkono wa mwamuzi. Naam, Kevin Kongwe Sabato anakimbia, Dickson Daudi Mbeki, haya ametoa sadaka, inawekwa vile vile, lakini inakuwa haina. Alikwenda akakutana na Agostino Samson Nsata, Salmini Idi Hoza, mpira wa juu, Luseke Kigi anaimega pembeni huku Isa Rashid Isa kiuza mpira moja ndani ndani ya 18 wako anababatiza, bado Makanga alijitahidi kujaribu shinda mara tatu tu, wametoka sare tatu wakipoteza 9. Ingiza mpira moja ndani, anaondoa kule vijana wa Dodoma Jiji, anaondoa kabisa Abubakar Mfaume Ngalema. Bado haya Kongwe Sabato kwenda kulala kule. Abubakar Mfaume Ngalema anapoteza kiurahisi, bado umiliki ni wa kwao wenyewe. Jamal Sudi Mtegeta, mtu mwenye vitu vitu mguuni, shule ya msingi. Haya, ingizwa cutting moja ndani, chezwa kule kona. Chezeni lakini hakikisheni sheria 17 mnazifuata. Haya, imeanza kona fupi. Cleophas Anthony Mkandala anapoteza ile kwenda mbele. Nainuliwa mpira moja juu kule, anakwenda juu bado anaondoa. Cleophas Anthony Mkandala ana switch upande. Haya, George Amani wao anaingiza lakini anakataliwa njiani ile.
Mwangalie Dickson Ambundo mara hii akitokea upande wa kushoto, yeye ameanza upande wa kulia, Lakini baada ya kuona akiingia kule kuna kitu kinachoweza kupatikana.
Na kwenda kupigwa kona. Angalia vita hiyo kati ya Justin Omar Bilali na Baraka Gamba Majogoro. Gamba amekwenda kuamulia. Angalia heka heka pilika hiyo. Ngisa mpira moja ndani, chezwa kule. Wanaondoa vijana wa Mtibwa, yupo chini mlinda lango. Iliingizwa kona moja hivi. Alikwenda kagongana na Agustino Samson Nsata. Yupo pale mlezi wa timu ya Dodoma Jiji, mbunge wa Dodoma mjini Anton Mavunde, Yanga kindakindaki. Alikuwa analambishwa mtu chaki kule. Avushwa moja ndefu huku. Madhambi anatendeka. Mchezaji mjanja mjanja sana. Alitemewa ile moja tamu kweli kweli na George William Makanga, akwenda kuguswa kwa kiwango hicho kwa Samora Iringa pale kumaliza dhidi ya JKT Tanzania. Tafanya nini dakika 9 kabla timu zienda kupumzika? Sabato. Oh, Sabato we. Off target. Haya, yupo nyuma ya mpira Salum Kupela Kanoni, ingiza kona moja ndani kule, cheza mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Haya, yupo nyuma ya mpira Salum Kupela Kanoni, ingiza kona moja ndani kule, cheza mlinda mlango Hussein Salum Masalanga, na mwamuzi anasema ukuwa umeguswa, hivyo ni goal kick. Salum Kupela Kanon, mmoja wa wachezaji wa kongwe waandamizi.
Na
George Amani wao anapoteza. Haya, Chanongo ndani ya 18. Oho, kona Mkupela Kanon, Baraka Gamba Majogoro, kontrol nzuri kweli kweli, anamhada Majogoro. Midfield ya chani hiyo. Ni sikukusudia kufanya hicho ambacho kimetokea.
kwa umbali ule kukaba kutafuta mpira.
George Amani Wawa ingiza mpira moja ndani kule. Haya, Dickson Isaac Ambundo, Ambundo, Ambundo nje. Alikuwa anatafuta goli lake la 5. Angalia ule mpira, control ilikuwa nzuri, lakini mkwaju ambao aliachia haukuwa na malengo yoyote yale. Jazi yake nambari 8 mgongoni. Huyu ni mchezaji ambaye amewafunga Simba mara mbili kwenye michezo ya ligi, akiwafunga hapa na akiwafunga Dar es Salaam pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Watoto wa mjini wanapaita Lupaso. Kuwa vita ya Justin Omar Bilali na Baraka Gamba Majogoro haijaisha bado. Ingiza mpira moja ndani wa chini chini kule, Mkandala anaingiza sasa juu juu kule, chezo kule, Anwar Mhajil Jabir jana wa Dodoma Jiji, Salmini Idi Hoza. Naam, dakika 45 za awali za mchezo kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar wana Tamtam. Biashara United naye ameyajua ya kwake. Naam, karibu kunako kipindi cha pili cha Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo baina ya Dodoma Jiji dhidi, mimi ni Nurdin Selemani, mwenzangu ni M, tunakusimulia kile ambacho kinaendelea kunako dimba la Jamhuri hapa makao makuu ya nchi na serikali. Licha kwamba Dodoma Jiji wanacheza mara ya kwanza msimu wa ligi kuu. Haya, Dickson Isaac Ambundo anaimega ndani, lakini Baraka Gamba Majogoro anachukua umiliki ule wa boli, anaiondoa ile ngoma, jambo lenyewe. Haya, mwamuzi anaruhusu ingizwa moja ndani kule,
Hivyo kipindi cha pili ni jukumu la viungo wachezeshaji na washambuliaji kuwa imara, kuweza kuzipatia timu zao kuchukua ule mpira, inakuwa ni hatari kwao.
yanataka kufanyika mabadiliko. Seif Karie Abdullah Rashid, nafasi yake inachukuliwa na Seif Rashid Karie. Ngwe Sabato Kiduku Junior anaendelea tu kuandika notisi zake. Hapana, sio yeye, anapambana vilivyo na Kihimbwa. Haya, naachiwa kule na George William Makanga.
Akijipanga vizuri ushambuliaji kwenye kona wanaweza wakanufaika.
Haya, ingizwa kona moja ndani kule, cheza kule mpira bado kizaazaa, mwana kwetu anakamata za mlinda mlango Hussein Salum.
Kati inaweza ikampa matokeo mazuri
Wameshaanza Kihimbwa Salum Ramadhani. Haya, Chanongo anababatiza ule mpira, bado hujaondoka. Salum Juma Awadh. Haya, Chanongo unaondolewa tena ule mpira. Salum Ramadhan Kihimbwa anaweka kule ndani huku Anwar, bado Anwar cheza Msheri, bado unababatiza, anakamata tena Msheri Abu Talib. Anwar Mhajil Jabir, smali wa moto kweli kweli. Angalia mguu wake wa kushoto, aliachia kombola ambao limfanya apate kimwehu mwehu hivi ama maluelue. George Amani Wawa kiza mpira moja ndani huku Salum Kupela Kanoni anaondoa, bado unawekwa tena ndani, kamata kule Abu Talib Hamidu Msheri. Mkandala cheza na Abubakari Mfaume Ngalema, anawekwa chini Anwar Mhajil Jabir. Na tano zimekutana.
kwa magoli 3-1 dhidi ya Young Africans. Goli moja endapo tu walinzi wa Mtibwa hawatakuwa makini kwenye uzuiaji.
George Amani Wawa anapoteza. Haya, analazimisha kuingiza ndani kwenda George William Makanga, anapoteza mwenyewe Makanga ambaye alifanya makosa. Alifanya makosa kiongozi Cleophas Anthony Mkandala. Ufundi mwingi sana, ingiza ndani moja kwa moja kukamata mlinda mlango kule Abu Talib Hamidu Msheri. Wanaanza kisigino muru lakini kinapoteza maana. Kihimbwa na Salmini Idi Hoza tena. Sasa kadi inataka kutoka. Idi Hoza, kadi ya njano hiyo.
Obstruction ya mpira umetangulia.
Mingi imekuwa ikipotea, zile pass zimekuwa hazina macho. Kihimbwa Salum Ramadhani anakwenda tena chini mbele ya George Amani Wawa. Salmini Idi Hoza anaambia, anakimbia anajitanua mabao, anategemea nini? Alikuwa anaitafuta ile, ni faul unaitafuta tu. Mlinda mlango Hussein Masalanga. Oho, Sabato. Sabato.
Ni shughuli kubwa kwa Kevin Kongwe Sabato ni kuvusha mpira kwenye ukuta, hilo amefanikiwa, lakini kutafuta pembe zile kubwa, lakini baada ya kuonekana mchezo unakuwa mgumu kwake. Mabadiliko mazuri kiufundi ni kazi kubwa inayobaki kwa viungo.
Anwar Mhajil Jabir aliwahi usitoke, lakini namna ambavyo alikuwa aliyopita, huyu ndo alikuwa mfungaji bora na ndiye ambaye alifunga goli katika mchezo wa fainali kuwapa ubingwa. Alikwenda juu Justin Omar Bilali, lakini alichokwenda kukifanya Kongwe Sabato, unawekwa tena pembeni kule, anaingiza ndani kule, gongwa kule, bado hujaondoka, anababatiza Karie, wanaondoa sasa. Baraka Gamba Majogoro cheza na Hussein Salum Masalanga, nagongwa kichwa na beki. Haya, Mkandala atafanya nini? Haya, ndani ya 18 anababatiza, anapoteza nafasi ya dhahabu. Cleophas Anthony Mkandala mwenyewe anapiga chini mikono,
Ile akijutia alichokifanya ni kuinyima timu nafasi.
alimpangusa mlinda mlango Abu Twalib. Kilichofuata alijiamini kupita maelezo, akasema hii napasia hivi, lakini haikuwa hivyo. Mbwana Makata, hii ndio nafasi ya dhahabu, alimpangusa mlinda mlango Dickson Daudi Mbekia, nahodha huyo ameipigania timu yake kweli kweli.
Sef Karie upande wa kushoto alikuwa yuko kwenye nafasi nzuri sana.
Karie huyo bado haelewi bado haelewi goli tumekosaje, na hii ilikuwa ilibidi iwe penalty. Aliucheza ule mpira, bench la ufundi la Mtibwa, watu wanasikia baridi. Abu Twalib Hamidu Msheli anaendelea kuwatuliza, bado Baraka Gamba Majogoro anatoa pasi ile, haya bado haujaondoka. Karie anaimega huku, Ambundo ndani ya 18, mbwembwe nyingi. Dickson Isaac Ambundo na anataka penalty, mwamuzi anasema hapana. Kongwe Sabato. Haya, William George Makanga Cheza na Hirika Hamadi, weka ndani kule, kamata mlinda mlango Hussein Salum Masalanga.
Shambulizi ambalo lilikuwa zuri sana kwa Dodoma Jiji, wamekosa nafasi adhimu ambayo
Wenye dakika 5 kufanya jambo, aliugonga ule mpira ukarudi, akataka penalty akisema Salum Kupela Kanon.
huwanyanyua mashabiki na makocha kwenye viti vyao. Alihitaji kufanya kitu, mashujaa hawapati ushujaa bila kufanya kitu kikubwa cha kishujaa. Nadhani anatakiwa kuongeza umakini
Haya, Kongwe Sabato nje ya 18, Makanga George ananyang'anywa kirahisi. Edi Salmini Hoza kaondoa ile manyangunyangu yale, wanaiba tena George William Makanga, ngiza ndani kule kona. Mbona mnafanya mambo ya ajabu?
na ni muda sahihi ambao Mtibwa wanaanza kujiamini kutokana na dakika ambazo zimesalia.
Mbwana Makata naye amesimama. Haya, Salum Kupela anaingiza mpira moja ndani kwa gonga, anaondoa vijana wa Dodoma Jiji, bado haijaondoka. Chanongo anapoteza. Salmini Dioza anaambiwa umeucheza kwa mkono, anafoka Akamba akucheza kwa mkono kwa picha za marejeo, na ndio maana amekuwa mkali kweli kweli, akiamini kwamba kwa muda wote haukuchezwa kwa mkono.
Ya hakucheza kwa mkono na Hidi Hoza ana kadi ya njano, hivyo utulivu wa mwamuzi angalau umesaidia kitu kwa namna
Watafanya nini Mtibwa? Wanaupisha, piga mpira unababatiza ukuta ule. Isa Rashid Isa Baba Ubaya wanachukua mali sasa vijana wa Dodoma Jiji. Justin Omar Bilali piga pinpoint pass nzuri kweli kweli. Haya, wanagongana tena wenyewe. Wachezaji wa Dodoma Jiji.
ya idadi ndogo ya washambuliaji kwenye eneo hilo ndio imeweza kuwaweka salama Mtibwa mpaka dakika hii. Vinginevyo mchezaji wa mwisho angeweza kukwamisha vizuri kimiani.
Haya, inawekwa ndani kule, bado chapo ule mpira na Anton Cleophas Mkandala, lakini unaondoka. Peter Salmini Dihoza. Haya, Dickson Isaac Ambundo bado anauwai kwenye chaki kule. Ambundo atafanyaje? Anamega pembeni nje pale kwake Anwari Mhajir Jabir. Cleophas Anthony Mkandala anaipenyeza na kataliwa tena, ile penyenye imekata down. Madhambi yametendeka.
Hawajabahatika kupata goli, na mchezo ujao watakuwa mbele ya Young Africans, timu ngumu kwenye ligi.
Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara nambari 295 katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma unakamilika rasmi. Dodoma Jiji FC watakuwepo Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao.